Con story yangu ni kitu ili happen kitambo around 2004. Nilikuwa na show actually, ilikuwa mimi na kulikuwa na upcoming. Okay, bado tulikuwa upcoming that time kwa sababu ni zamani, but me at least hiyo time nilikuwa na jina kiasi. Nilienda na vijana wengine hapo walikuwa wanaitwa Kenyana. Ilikuwa group. Waliorganize, kuna show iliorganiziwa Busia. So huyo jamaa ndo usually hizi shows, what happens ni lazima usign contract before hata utravel. Una sign contract, unatumiwa down payment, alafu wanalipia transport, wana make sure pia wamelipia hoteli. Lakini hizo siku bado tulikuwa in the come up nini, kuna vitu hatukuwa tunatilia maanani sana. Kama story ya down payment hiyo ilikuwa tuta get to do huko mbele. So tuka travel tukaenda mpaka Busia. Tukafika fiti hoteli ilikuwa tu hapo karibu na the actual club. So jioni yake ilikuwa packed, yani noma. So ikakuwa huyu jamaa tukamuitisha, tukamwambia, "Hey, buda ni aje, tuna need down payment ama ile do kwa sababu tuko hapa already, so patie do yote before tupande stage." Unaona, so jamaa akatumia gimmick moja mapromota zamani walikuwa wanapenda kutumia ile, tuna collect do hiyo chapa yenyu tuna collect kwa mlango, si unaona bado watu wanaingia nini, mahesabu za manager nini, ni pandeni tu stage, hakuna noma, si mimi niko hapa, msiogope nini, pandeni tu stage mpige. So time pia tulikuwa tuna make name, so pia bado uko na hanga kupanda stage, kumejaa. So tukamwamini. So hao mavijana wakapanda wakaperform, mimi nikapanda nikaperform. Kushuka sasa nikauliza huyo jamaa, "Hey, vipi, tupatie do." Ati unajua bado management wanahesabu chapaa, hawezi release do sahii nini, bado watu wanaingia. Hii hesabu yote watamaliza asubuhi maybe around 4 nini. So nyie endeni tu mlale, mkiamka asubuhi mtaget chapa. Sasa tukamwamini tena, ingekuwa sawa, hakuna shida. Si tukaenda tukalala vizuri. Kuamka asubuhi yake tuliamka around 7:38. So tukaenda tukakula breakfast. After tu kudish nikaanza kumpigia simu. Mimi ndo nilikuwa namcall. Nikicall nasikia turiri, mteja nambari hapatikani. Sasa maybe nikajiambia labda jamaa amelala kwa moja hizi marooms. So tukaanza kuulizia ule msee amedoza hapa. So ile tukaambiwa huyu jamaa tulimuona around 4 5 ndo tulimuona mwisho. Sidhani hajalala hapa, sidhani kama amelala hapa. Jaribuni tu kumpigia, maybe phone yake ilikufa charge. So 9 tukajaribu, simu haingii. 10 tukaanza saa kuwa worried mpaka 10, seriously simu haingii. So around 11 sasa ikakuwa lazima tutafute mdosi wa club. Alikuwa ni buda fulani. So buda akaanza kupigiwa simu, phone yake ilikuwa ina ring lakini hashiki. So pia tukaguess pia alikuwa amechoka nini. So around 12 ndo jamaa akaamka, ndo akaambiwa, akaambiwa nini imehappen na wale artist walikuwa hapa, ule jamaa ule promoter hajawalipa bado wako hapa, hawana hata transport, kuja uongee nao. Ndio jamaa akarauka akakuja. So kukuja akatuambia poleni sana kwanza, alikuwa jamaa mpoa, buda mpoa, poleni for what has happened, but now ile contract mlisign na huyo jamaa, hamkusign na mimi, so mi siwezi walipa, I didn't sign with you, but poleni, the best thing naweza do nitawapatia transport mrudi Nairobi. Hizo siku ilikuwa ni siku za Eldoret Express. So tukasema sawa, tukamwambia sawa, haina shida, yani yuko right, ulimetuambia tu kusign na yeye. Hata hiyo time tulikuwa tunapiga hata story na yeye. So ile tukasema wacha tungoje, tunaweza kula lunch.
Akasema, "Hey, kuleni lunch hata tutanunulia." So tukakula lunch saa 8, tukasema wacha tujaribu hiyo simu. Bado at the meantime najaribu tu kupiga simu, maybe jamaa ataamka. Saa 8 wapi? Saa 9 wapi? Ilifika 4 tukajua hapa tumechezwa. So tukaingia Eldoret Express, tukarudi Nairobi bila do, bila do. So huyo hata tu kumuita promoter alikuwa ni conman. Alikuwa ni conman kwa sababu hakuwa kwa management ya hiyo club. Yeye tu aliapproach hawa sasa hiyo club akamwambia anaweza leta wasanii. Mimi nitawalipa nini, tutamake maposta. So alimake maposta nini everything. So tulirudi Nairobi bila ndururu, nothing. Ile story tuliget shows zingine, hiyo story polepole ikafade away, but ni kitu tulikuwa nakumbukaga. So sadly kwake, kwa sababu after a few years nilikuja tu, nilianza tu kuuliza uliza, nilikuwa nauliza mavijana, by the way, ule mtu alitukon, kwa sababu tuli get wind actually baadaye huyo jamaa alihepa akaenda Uganda. Sasa japo Busia unavuka tu border. So after a few weeks tulifind out kumbe aliendaga Uganda, alihepa. So after a few years sasa nauliza majamaa, ule jamaa alirudigi Kenya? Ndio nikaambiwa alipass away. Kijana hata alikuwa kijana kwa jamaa mbigi sana. So sadly hiyo story iliishaga hivyo, but hivyo ndo tulikoniwa na sijawahi forget. Haijawahi happen tena, but sijawahi sahau. Watu mnajua ni aje, Jua Cali hapa manze jo, nataka kuambia hapa nje ni kubaya mtu wangu. Janjaruka jo, ni kubaya. Usikubali jo kukoniwa. Najua makono amejanjaruka, lakini lazima wewe ukuwe mjanja zaidi. Usikubali jo kukoniwa mzee, ni noma. So watch out, karada ni noma hivyo, sio? Yeah.
Wewe, nini mbaya na wewe? Nimemwona ni yeye. Kwani huwezi tumia hiyo akili yako ndogo?
Mimi si Jackie Chan.
Mafia.
Watu wangu, Jua Cali hapa manzee. Kuna hii show moja ajabu sana inaitwa Janjaruka mzee, show ya kukoniwa. Usikubali kukoniwa mtu wangu, sio? Manzee itakuwa online manzee, so unaweza click link au sio? Sawa, noma sana. Yeah.